Industries, for them to know that there is need for them to be available for purposes of implementation of.
Familia moja katika eneo la Mitumbiri, kaunti ndogo ya Gatanga, kaunti ya Murang'a, inaitaka serikali kusaidia kurudisha mwili wa jamaa wao aliyefariki nchini Iraq. Samuel Githua, daktari mwenye miaka 35, alikuwa amesafiri nje ya nchi kutafuta ajira, lakini akaaga dunia mapema mwaka huu. Familia hiyo inasema alipata ajali ya barabarani mwezi uliopita wa Januari. Wanadai juhudi za kurudisha mwili wake zimekwama, wakituhumu ubalozi wa Saudia kwa kuchelewesha mchakato huo, na sasa wanaomba serikali kuingilia kati.
Ma mũico tũkũrĩra atĩ kuga atĩ Gĩthua ndarĩ acoka Ngai. Etagwo Sainwo baba rĩ, woi harũrũka Jehova nĩ twagwĩta hwaĩ-inĩ ũyũ mwega wa ũmũthĩ Ngai. Aya makinyia magũrũ ma.
Kaenda kwa harakati ya kukimbia kimbia, na wakatuambia vizuri sana, alikimbia na akamaliza hiyo mkondo, lakini wakati alitoka sasa, hiyo kwa kitu ya kukimbia, alitoka hapo ndipo alipatana na kuanguka. Ile kuanguka hatujui ilisababishwa ni nini, tujui kama ni kisungusungu ama ni nini ingine ya mwili.
Kuna jambo ambalo ningesema, nilipofika pale, kila siku napewa mtu mgeni. Kwa hivyo hata kufuata ile kesi inakuwa ngumu. Leo unaenda unapata huyu, kesho utaitiwa huyu, kesho kutwa ni huyu. Kwa hivyo unaanzia, ni kama unaanzia upya, ndio waandike reminders to the ya notification.
Kamati ya Kawi ya Bunge la Seneti pamoja na ile ya Bunge la Kitaifa.